Amri kuwaita waganga
Asubuhi akaita waganga na wachawi, wasihiri na Wakaldayo
na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
ili wamwambie aliota nini usiku ule.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wakasimama mbele ya mfalme,
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
akasema nimeota ndoto na roho yake imefadhaika kujua tafsiri.
Ndipo hapo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu,
Hao Wakaldayo wakamwambia kwa lugha yao hiyo ya Kiaramu,
Ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
wakamwambia mfalme, tuambie umeota nini, tutakwambia tafsiri yake.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Akasemaje? Neno limeondoka, nimesahau nimeota nini,
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
lakini msiponiambia nimeota nini na maana yake,
mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
nitawakata nyie watu wote vipande vipande na nyumba zenu nitazifanya kuwa jaa.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
Lakini mkiniambia nimeota nini na tafsiri ya ndoto,
nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
nitawatukuza.
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
Aha.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu umeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Ndio. Akawaambia, nyinyi msijifanye ni wajanja wajanja, mnataka niwaambie nimeota nini alafu mnidanganye. Aha.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Ndio. Ndio. Kama mkiniambia nimeota nini, nitaamini kama mnajua maana ya ndoto ile.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Wakasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Yaani ni miungu tu ndio anaweza kufanya kitu hicho.
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Mfalme akakasirika. Ndio. Hebu aishie hapo kwanza. Kwa hiyo mfalme ameota ndoto usiku, ameamka asubuhi, hakumbuki ameota nini. Amesahau ndoto, na akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wataalamu wote katika ufalme wake, akawaambia, niambieni, niambieni nimeota nini jana usiku? Nimesahau ndoto yangu jamani, nisaidieni, nimesahau ndoto yangu. Wale Wakaldayo, wale waganga na wachawi wakamwambia mfalme, sasa hichi unachokitaka ni kigumu, hebu wewe tuambie uliota nini jana, alafu sisi tutakwambia maana ya ndoto. Mfalme akasema, acheni ujanja ujanja, mimi nimesahau nimeota nini, sijui nimeota nini jana usiku. Niambieni kwanza nimeota nini, alafu mkiniambia nimeota nini, mniambie maana ya ndoto yangu. Wale Wakaldayo na waganga na wachawi wakamwambia mfalme, hichi kitu unachokitaka ni kigumu sana, yaani hichi hakuna mwanadamu anayeweza kukifanya. Hebu fikiria hata wewe leo umekaa hapo umeota ndoto jana usiku, unafikiri kuna mtu anaweza akaja mwanadamu tu akakwambia hivi kwamba wewe jana usiku uliota hivi, nilikuota unakula mananasi, uliota unakula mapapai, eh? Uliota huko juu ya mabawa ya tai unaruka hewani. Nani anaweza kukuambia umeota nini? Mfalme akasema, sasa nyinyi wajanja wajanja, kama mnashindwa kuniambia niliota nini, kuanzia kesho na waue wote. Lakini fungu la 16 anasema nini?
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Kijana mmoja anaitwa Danieli akaingia kwenye jumba la mfalme,
kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
akamwambia mfalme, naomba unionyeshe tafsiri ya ndoto. Akamwambia mfalme, naomba unipe nafasi nikuonyeshe tafsiri ya ndoto ile.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo, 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 ndiyo. Asante sana. Kwa hivyo Danieli, kijana mdogo, kijana wa Mungu, kijana anayempenda Mungu wa mbinguni, Akaenda kwa mfalme. Alipofika mbele ya mfalme wa Babeli, Mfalme Nebukadneza, Danieli akamwambia mfalme, tumesikia umetoa amri kali ya kuua watu wote wenye hekima katika Babeli, kwa sababu tumeshindwa kukuambia umeota nini jana usiku. Sasa mfalme, mimi nakuomba tu mfalme, usituue kwanza, tupe muda, tuongezee muda kidogo tu, tuongezee muda nasi tutakuja na majibu. Alipotoka pale, Danieli akaenda nyumbani, akawaita marafiki zake Mishaeli, Hanania na Azaria, akawaambia hebu tumuombe Mungu wa mbinguni. Tumesoma katika Yohana sura ya 14 fungu la 13 kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawapatia. Haleluya!
Amen.
Daniel na wenzake waliamini kwamba wakimwomba Mungu wa mbinguni atawapatia majibu, atawafunulia ile ndoto ya mfalme aliyoiota, ili wajue mfalme aliota nini na tafsiri yake, ili wasiuawe. Baada ya kuomba, hakika baada ya siku 3 Mungu alijibu maombi yao. Niwaambieni kitu, hata leo tumeomba hapa, ndani ya moyo wako kile kitu ambacho unamlilia Mungu, amini, amini kwamba Mungu atajibu maombi yako.
Amen.
Tena tunasema hapa kwa lugha yetu kuamini, kwizera, si ndivyo? Kwizera, uwe na chizero. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kwizera. Yaani uamini kwamba ukiomba Mungu anajibu. Haleluya! Hao watu waliomba Mungu, baada ya siku 3 Daniel amelala usiku, Mungu ile ndoto aliyokuwa amempa mfalme, na Daniel naye akaiota ile ile ndoto vile vile. Tena Mungu akaenda mbele akamwambia Daniel na tafsiri ya ile ndoto. Sasa sikiliza, hiyo ndoto ndio ratiba ya ulimwengu. Hebu sikiliza tena fungu la 25. Sasa Daniel amerudi, ameenda anarudi kwa mfalme kumwambia uliota nini na maana yake. Daniel fungu la 25, endelea.
2:25 Danieli anasema, ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka,
Ndio. Arioko akamwingiza Daniel mbele ya mfalme kwa haraka.
akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Akasemaje? Ndio.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Ndio. Ndio.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Akasemaje? Ndio. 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 Yuko Mungu wa mbinguni anayefunua siri. Haleluya!
Amina, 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 amina.
Ndio, endelea.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Na hapa namuona Danieli ameenda kwa mfalme akiwa na furaha moyoni mwake. Anamwambia mfalme, mimi niliomba na marafiki zangu, ulivyoniachia ukanipatia nafasi ya muda wa siku 3, tuliomba na Mungu ametufunulia. Mungu wa mbinguni, hawa waganga, hawa wachawi hawawezi, lakini yupo Mungu wa mbinguni
Amen.
Amina.
Amen.
anaweza kufunua siri zote. Daniel akafurahi sana, akamwambia mfalme, sasa mfalme, sikiliza, hivi ndio ilivyokuwa. Sikiliza, endelea fungu linalofuata, ndoto yako.
Na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ndio.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Ndio. Yeye afunuaye siri, siri zitakazofanya moyo wako uwe imara, yeye anayezifunua amefunua hii siri kwako mfalme.
Lakini mimi sikufunuliwa siri kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyonayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Mimi siku ndio. Ndio. Ndio.
Wewe e mfalme uliona, tazama sanamu kubwa sana.
Ehe. Mfalme kumbe kwenye ndoto yake. Sasa Daniel anamweleza, ambaye mfalme ulivyokuwa umeota, uliona sanamu kubwa, sanamu kubwa sana. Ehe.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana
Sanamu kubwa, alafu inametameta, ina mwangaza, ina mwangaza, inametameta hiyo sanamu.
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Hiyo sanamu ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni sanamu la mtu kubwa, limesimama na umbo la kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Kichwa cha sanamu kilikuwa cha dhahabu. Hebu shika kichwa, shika kichwa. Sema kichwa cha dhahabu.
Tumeshika kichwa cha dhahabu, cha dhahabu,
Kichwa cha nini? Ehe, endelea.
kifua chake na mikono yake ni vya fedha,
Hebu shika kifua na mikono, sema kifua na mikono ya fedha.
kifua na mikono ya fedha, kifua na mikono ya fedha,
Kifua na mikono ya fedha. Ehe, endelea.
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Hebu shika tumbo, najua umeshiba ugali. Shika tumbo ile umeshiba ugali. Sema tumbo na kiuno ni vya nini?
vya shaba.
Vya shaba. Sema shaba.
shaba, shaba, shaba,
Shaba, shaba, shaba. Ehe, ehe, endelea.
Miguu yake ni ya chuma,
Miguu yake ya chuma, shika miguu, sema chuma.
chuma, chuma hiki, chuma,
Chuma hiko, chuma. Chuma, ehe.
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Huku nyayo za miguu nusu ni chuma, nusu ni udongo. Nusu ni chuma, nusu ni udongo. Ehe.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Wakati ile sanamu limesimama, kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno cha shaba, miguu ya chuma na nyayo za chuma na udongo. Wakati limesimama, tazama, akaona jiwe lililochongwa pasipo nini?
bila kazi ya mikono.
Jiwe ambalo halijachongwa na mikono ya mwanadamu. Jiwe limetokea, jiwe tu, halijachongwa, jiwe, jiwe. Hebu sema jiwe, jiwe.
jiwe, jiwe,
Ehe.
Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake,
Likatoka jiwe kutoka huko mbinguni, jiwe linakuja, jiwe, jiwe linakuja, bop, likafika kwenye sanamu, piga ile sanamu, piga ile sanamu, ile sanamu ikapigwa. Ehe, nini ikatokea?
likaivunja vipande vipande.
Ile sanamu ikavunjwa, ikawa vipande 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 vya sanamu, vipande vipande, ile dhahabu kule, ile shaba kule, ile fedha kule, ile chuma kule, vipande vipande. Hey.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Ndio vikawa kama makapi makapi makapi. Ehe.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Upepo ukaja ukachukua vile vipande vyote, safisha huko, alafu lile jiwe, hebu sema jiwe,
jiwe,
Jiwe.
jiwe likaanza kukua, jiwe likakua, lile jiwe likakua, jiwe, jiwe, jiwe likawa kubwa, likajaza ulimwengu wote. Jiwe limejaza ulimwengu wote, jiwe limekaa pale, jiwe. Sasa mfalme anakaa hapo anawaza sasa, hiki kitu gani kiliniota? Wakati huo alipokuwa anamaliza kuelezea, yule mfalme Nebukadneza wakati anamsikiliza Danieli akasema, afu ni kweli kweli kweli, hii ndio ndoto niliyoota kweli kabisa. Hii ndio ndoto niliyoota hii. Wewe kweli, wewe Danieli, wewe Danieli, kweli hiyo ndio ndoto. Yaani wewe umesema ukweli. Nakumbuka kabisa niliona sanamu, nakumbuka kabisa kichwa kilikuwa cha dhahabu, nakumbuka kifua kilikuwa cha fedha, tumbo na kiuno kilikuwa cha shaba, miguu ya chuma, na kulikuwa kuna chuma na udongo. Alafu nakumbuka kulikuwa kuna jiwe. Jiwe lilikuja likapiga ile sanamu, likaipiga kabisa, likaivunja vunja, upepo ukaja ukachukua vipande, jiwe likakuwa. Sasa Danieli, hebu wewe Danieli niambie, hii ndoto sasa maana yake ni nini? Hii ndoto maana yake ni nini? Sasa sikiliza tafsiri ya ndoto. Tuanze na kile kichwa. Twende fungu la 36.
Hii ndiyo ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
Wewe mfalme, u mfalme wa wafalme,
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
na Mungu amekupa ufalme na uwezo na nguvu.
Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndio.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Danieli akamwambia Nebukadneza, kile kichwa cha dhahabu pale kwenye kichwa, kichwa ni wewe Mfalme Nebukadneza na utawala wako wa Babeli, nchi ya Babeli. Wale ambao hamfahamu, nchi ya Babeli siku hizi ndio nchi inajulikana kama Iraki. Iraki ndio Babeli ya leo. Iraq enzi hizo ilikuwa inaitwa Babeli, leo hii tunaifahamu kama Iraki, ambapo aliishi mtu mmoja anaitwa Saddam Hussein, mnamkumbuka?
Ndiyo.
Hiyo ndio Babeli hiyo, Iraq. Enzi hizo Nebukadneza, Iraki yani Iraki enzi hizo ilikuwa inaitwa Babeli. Akamwambia wewe, hii kichwa cha dhahabu, hii dhahabu ni wewe Babeli, wewe Iraki. Kwa sababu katika wakati huo nchi hiyo ya Babeli ndiyo iliyokuwa inatawala ulimwengu wote kama Marekani inavyotawala leo, ni nchi yenye nguvu sana. Akamwambia wewe Nebukadneza ndiye Babeli, wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Na alitawala miaka mingi kabla ya Kristo. Wahistoria na historia wanasema kwamba mwaka 605 mpaka mwaka 539 kabla ya Kristo, miaka mingi kabla ya Kristo ndio walitawala hawa Babeli. Walikuwa ni taifa lenye nguvu sana, lakini utawala wao haukufika, haukuendelea milele. Ilikuja siku utawala wao ulifika mwisho. Hebu endelea fungu linalofuata.
Anasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Akamwambia Nebukadneza, baada ya zama zako Babeli baada ya Babeli kutainuka ufalme mwingine mdogo zaidi ya wakwako.
na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Na huo ufalme, baada ya ufalme huo wa pili, sasa ufalme wa pili ni wa fedha. Kile kifua cha fedha kile kinawakilisha ufalme uliokuja kutawala dunia yote baada ya Babeli. Na huo ni utawala wa Waamedi na Waajemi. Waamedi na Waajemi, hebu sema Waamedi na Waajemi, ambao kwa leo tunawatambua kama Waturuki.
Wamedi na Waajemi
Umeshasikia Waturuki?
tunawasikia.
Waturuki nasikia Waturuki, the Turkish.
Ndiyo.
Hawa Waturuki wa leo ndio Waamedi na Waajemi wa enzi hizo. Kwa hiyo baada ya Babeli, ni kweli mfalme Nebukadneza alikufa, mtoto wake akatawala. Mtoto wake anaitwa Belshaza. Belshaza alipotawala, ufalme wake ulichukuliwa Waamedi na Waajemi, wakina Koreshi na Dario. Hao ni wafalme wa Wamedi, walikuja wakampiga huyu Belshaza ambaye alikuwa mfalme wa Babeli, wakakalia kiti kile, wao ndio wakawa wanatawala ulimwengu wote. Na wanahistoria wanasema walitawala kati ya mwaka 539 na mwaka 331. Lakini amesema pia hapo, rudi ile fungu, baada ya hapo,
Na ufalme wa nne
kabla ya ufalme wa nne, baada ya ufalme ule wa tatu, rudia,
na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba. Hao Waamedi na Waajemi, ufalme wao ambao tunaita wale Waturuki, walitawala dunia kwa muda mfupi, lakini ukatokea ufalme wengine wa Giriki wanaitwa Wayunani. Wayunani, hebu sema Wayunani.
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 Wayunani walikuja na mfalme wao alikuwa anajulikana kama Alexander Mkuu, kijana mdogo wa miaka 19 ambaye kwa muda mfupi alipiga mataifa yote ya Ulaya mpaka India. Utawala wa Yunani ukasambaa dunia nzima, kakijana kadogo kakaka kanatawala dunia nzima. Huu ndio ufalme unaowakilishwa na tumbo la shaba pamoja na kiuno cha shaba, lakini hata wenyewe haukudumu milele. Ufalme wa nne, soma fungu linalofuata.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Ufalme wa nne ukaja ufalme wenye nguvu. Baada ya hapo, huyu Alexander Mkuu alikufa. Alipokucha akufa, aliacha katoto kadogo ka miaka 3 ambako hakawezi kutawala. Wakaja wale majemedari wake wanne wakauchukua ufalme wakaugawanya mara nne. Ufalme wa Uyunani ukakosa nguvu, lakini kule kusini kukatokea kataifa kengine kadogo kakaka na nguvu sana. Haka kataifa kanajulikana kama kataifa ka Urumi. Kakaja kakapiga Wayunani wote, kakawapiga wale wa kaskazini, kakawapiga wale wa magharibi, kakawapiga wale wa mashariki, kakawapiga wale wa kusini. Haka ka ufalme ka Urumi kakatawala ulimwengu wote. Na huu ufalme wa Urumi ndio unawakilishwa na chuma. Na niwaambieni kitu, Hata fedha, pesa wanaokuwa wanatumia pesa, shilingi, sisi tunatumia shilingi, si ndivyo? Shilingi hizi, shilingi zao hao Warumi zilikuwa zinatengenezwa na chuma. Hao ndio watu wa kwanza, chuma, kila kitu chuma. Wao hata kila kitu, mfalme alikuwa anavaa chuma, yaani wao chuma kilikuwa ndio kinatambulisha ufalme huo. Ulikuwa unajulikana kama, wazungu wanasema the Iron Kingdom, yani ufalme wa chuma wa Warumi. Hata wakati Yesu anazaliwa, hawa Warumi ndio walikuwa wanatawala ulimwengu. Ndio maana Yesu alipozaliwa wazazi wake walikuwa wanaenda Bethlehemu ili wakalipe kodi kwa mfalme wa Urumi Augustine. Wakati wakisoma Luka sura ya 2 fungu la 1, hawa Warumi walitawala, lakini hata wao hawakutawala milele. Mwaka 300 karibia na 50 na kitu hapo baada ya Kristo, ufalme wa Urumi ukapasuka pasuka, ukakosa nguvu, ukapasuka na kutengeneza mataifa 10. Mataifa 10 ambayo leo tunayajua ni mataifa ya Ulaya. Leo tunajua kuna Uingereza, kuna Ujerumani, kuna Hispania, kuna Italia, kuna Ufaransa. Hayo mataifa makubwa yalitokana na utawala wa Warumi, na haya yanawakilishwa na zile nyayo za chuma zilizochanganywa na udongo. Sasa sikiliza kwa nini? Hebu niwaulize swali watu wa Ruhita, hivi chuma na udongo vinaweza kuchanganyika?
Hapana.
Unaweza ukachanganya chuma na udongo?
Hapana.
Haiwezekani. Hiyo sayansi, hiyo teknolojia mkiipata watu wa Ruhita itakuwa ya ajabu sana, kwamba eti chuma na udongo vichanganywe kiwe kitu kimoja. Sasa ndio maana mpaka leo haya mataifa ya Ulaya yanajaribu kuungana lakini yanashindwa. Mataifa ya Ulaya walijaribu kuungana kwa kufunga ndoa. Unakuta miaka hiyo 500 iliyopita mfalme wa Ufaransa akaoza binti yake aolewe na mfalme wa Hispania. Huyu mfalme wa Hispania akaoza kijana wake amoe mfalme wa Ujerumani. Walikuwa wanajaribu kutengeneza nchi moja kwa kuoana, lakini mpaka leo hawajaungana. Wameenda juzi hapa wametengeneza umoja wa Ulaya, lakini hata umoja wa Ulaya unaona bado una shida. Waingereza wakajitoa, si unakumbuka Waingereza walijitoa, wakajiita ile Brexit, wakajitoa Waingereza.
Ndiyo.
Mara sasa hivi unasikia wanatengeneza sijui NATO, hawa sijui wa Ukraine wanataka kuingia huko, hawa Warusi wanawazuia. Haya yote ndio hayo, chuma na udongo haviwezi kuchanganyika.
Kweli kabisa.
Ratiba ya ulimwengu. Na tunaishi katika wakati huu. Sisi, mimi na wewe, tunaishi katika wakati wa chuma na udongo. Tuko kwenye chuma na udongo ambako mataifa ya Ulaya yanajaribu kuungana lakini yanashindwa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie uko katika chuma na udongo.
Uko katika chuma na udongo.
Sasa nini kinafuata baada ya chuma na udongo? Je, kutakuwa kuna ufalme mwingine utakaotawala dunia peke yake? Hebu tena endelea na haya mafungu. Sogea mbele kidogo.
Katika fungu la 45 anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono,
Ndio. Kama vile ulivyoona jiwe lilichongwa mlimani pasipo kazi ya mikono,
na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma
lile jiwe likaja likavunja vunja ile sanamu na chuma na
na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu,
kile jiwe likavunja vunja kila kitu.
basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Mungu, endelea.
Fungu la 46, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba.
Sasa sikiliza lile fungu ambalo tumelisoma hapo, linasema kwamba vile ulivyoona jiwe limekuja, lile jiwe likaja likaipiga ile sanamu na kuvunja vunja ile sanamu. Biblia inasema kwamba maana yake ni nini? Fungu la 44, naomba urudie fungu la 44.
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
Katika siku za wafalme hao, yani katika siku za ufalme, utawala wa hao watu wa Ulaya, wa Uingereza, si wa Faransa, wa Marekani, si wa nini, Wajerumani, wanajaribu kuungana. Katika siku zetu hizi tunazoishi za chuma na udongo, nini kitatokea?
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu,
Mungu ameahidi kwamba atasimamisha ufalme mwingine wakati huu.
Amina.
nao utasimama milele na milele.
Marafiki zangu, tunaishi katika wakati ambapo Mungu yuko tayari kusimamisha ufalme mwingine. Kuna jiwe litakuja kutoka huko, jiwe ambalo halijatengenezwa na mikono ya wanadamu. Jiwe hilo linawakilisha ufalme ambao Mungu atakuja, na ufalme huo utakuja kuvunja vunja falme zote za dunia. Ufalme wa Uingereza utavunjwa, ufalme wa Ufaransa utavunjwa, hata Tanzania itavunjwa, nchi zote ulimwenguni zitavunjwa. Kutakuwa na ufalme mmoja tu. Huo ufalme utakaa juu ya dunia, ufalme utatawala, utajaza dunia, utakuwa na utakaa milele. Kuna ufalme unakuja usiotengenezwa na mikono ya wanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Sasa naomba tuende katika kitabu kile cha Ufunuo, tunaenda kumaliza. Huu ufalme huu unamhusu nani? Tuende katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 fungu la 11 mpaka 16.
No.
Huu ufalme unamhusu nani? Mfalme huyu anayezungumziwa hapa.
Ufunuo 19 fungu la 11.
Ndio.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka.
na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Ndio.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Amevikwa katika vazi lililochovya chovya katika damu. Huyu mfalme anayekuja na hilo jiwe, huyu mfalme mwenye hilo jiwe, nguo yake imevikwa na vazi ambayo imechovwa katika damu. Ina maana huyu mtu alimwaga damu yake. Alafu endelea,
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
jina lake linaitwa Neno la Mungu.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi. Atakapokuwa anakuja, atakuja hilo jiwe linakuja kuvunja falme zote. Ni yeye huyu ambaye anaitwa Neno la Mungu, anafuatwa na farasi wote mbinguni wa malaika watakatifu.
Amina.
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili wapige mataifa kwa huo.
Anakuja na upanga mkali kutoka kinywani mwake kuwapiga mataifa yote haya.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Anakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Huyu ana jina limeandikwa katika paji la kichwa chake, Mfalme wa wafalme wote, Bwana wa Bwana wote.
Wafalme na Bwana wa mabwana.
Huyu si mwingine, ni Yesu Kristo, mfalme wa wafalme wote.
Amina, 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 amina.
Amen, amen.
Biblia inatuambia hakika kwamba ipo siku huyu Yesu ambaye ndiye neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza anasema hapo mbinguni, hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa
Kweli.
Alikuwapo kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyu ni Yesu Kristo, anakuja mfalme wa wafalme kusimika ufalme utakaovunja vunja.
Ni Mungu mwenyewe.
Wapendwa, niwaambie kwamba ratiba ya ulimwengu inatuambia kwamba tuko wakati kabisa wa mwisho. Tuko kwenye nyayo za chuma na udongo, tuko kwenye nyayo za chuma na udongo. Nchi za Ulaya zinajaribu kuungana lakini haziungani. Lakini tuko katika wakati ambapo wakati wowote jiwe ambalo linamwakilisha Yesu mfalme wa wafalme litakuja kuvunja vunja hizi falme zote.
Sawa.
Ndio maana mimi moyo wangu na amani hii inanifanya moyo wangu kuwa imara. Hata nikiona nchi za Ulaya zikihangaika, mimi sijali, najua yuko Yesu anakuja kuvunja hizi falme.
Amina. Amina. Kweli.
Amen.
Hata uchumi ukiharibika ulimwenguni, mimi sijali, kwa sababu najua kwamba Yesu anakuja kuangamiza falme zote za ulimwengu.
Naam, naam, naam. Kila amani.
Amen.
Hata maradhi yakitokea, hata ikitokea COVID-19, uviko 19, na kesho utasikia umetokea uviko 20, alafu uviko 21, alafu si wataishia na magapo. Mimi siogopi kwa sababu mfalme anakuja.
Amina. Amina.
Amen, amen.
Wangapi walisema kwamba mimi nataka huyo mfalme atakaposhuka, hilo jiwe litakapokuja, mimi nisikosekane katika ufalme huo.
Sawa.
Hizi zitakapoangamizwa hapa ulimwenguni, mimi nataka niwepo katika ufalme wa jiwe utakaotawala milele. Kama ndio ombi lako na kuomba jioni ya leo, uweze kusimama pamoja na mimi.
Sote tunatamani, sote tunatamani,
Simama pamoja na mimi tuweze kuomba. Simama, simama pamoja na mimi. Kama unasema moyoni mwako, mimi nataka niwepo katika ufalme wa mbinguni utakaotawala milele.
hakika kweli, sote tunatamani, sote tunatamani,
Kama unatamani simama. Kama unatamani.
tunatamani sote,
Ile kwaya iko wapi? Naomba kwaya ya fungu kwa fungu wasogea hapa mbele wakiwa wanaimba wimbo, wakiwa wanaimba wimbo.
fungu kwa fungu. Wanajeshi, kimbieni haraka sana kwa wimbo. Sawa
Kama unasema mimi nataka kuwa katika ufalme huo utakaotawala milele, sitaki kupotea.
sawa,
Hiyo ndio ratiba ya ulimwengu, ndio ratiba ya ulimwengu. Tuko katika wakati wa mwisho wa ratiba hiyo ya ulimwengu. Mungu ametufunulia wazi wazi kabisa kwamba tuko nyakati za mwisho na ufalme unakuja. Unasema mimi nataka kuwa sehemu ya ufalme, jiwe litakalokuja, mimi niwe sehemu ya jiwe lile litakalotawala milele, mfalme wa wafalme. Basi simama katika kiti chako tuweze kupata kuomba jioni ya leo.
amina.
Karibuni kwaya.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ombi langu kwa Mwenyezi Mungu jioni ya leo ni kwamba kila mwanaruhita aliyesimama hapa aingie katika ufalme wa mbinguni. Kila mwanaruhita aokolewe. Haleluya.
Amina, amina.
Na hivyo tutaomba hata jioni ya leo kama wanakuwa walivyoimba kwamba Mungu anasamehe. Kama tumemkosea atusamehe, atutakase, atusaidie tuweze kuingia mbinguni.
Amina.
Watoto wote hao waingie mbinguni.
Amina.
Vijana waingie mbinguni.
Amina.
Wakina baba waingie mbinguni.
Amina.
Wakina mama waingie mbinguni.
Naam.
Wote tuingie mbinguni.
Naam.
Tuingie katika ufalme, tutawale milele.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tunaenda kuomba, lakini pia naendelea kuwaombea wale ambao wanapenda kujifunza zaidi.
Naam. Sawa.
Leo asubuhi kuanzia saa 4 tulikuwa na darasa zuri hapa asubuhi.
Ndio.
Walikuja watu tukajifunza Biblia.
Sawa.
Wakauliza maswali mengi tukayajibu pamoja kwa kujifunza Biblia.
Naam.
Kesho saa 4 asubuhi tutakuwa hapa tena. Kwa wale ambao wanatamani kuona maswali moyoni mwao.
Hata mimi nitakuja. Sawa.
Kuna najua hapa tunapokuwa kwenye umati kama hivi unaweza ukawa na swali lakini unashindwa kuuliza kwa sababu ndio tuko hivi. Tuko wengi, muda hauruhusu.
Kweli.
Lakini basi kesho asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tutakuwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali na kujifunza pamoja.
Amen. Amen.
Na wakaribisha wanaruhita wote katika darasa hilo.
Amina.
Tuombe.
Naam.
Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, jioni ya leo tumejifunza ratiba ya ulimwengu.
Naam.
Tumegundua kwamba kumbe tuko katika nyayo za chuma na udongo.
Kweli Mungu.
Tuko katika nyakati za mwisho.
Sawa.
Tuko katika wakati ambapo falme za Ulaya zinajaribu kuungana lakini zimeshindwa. Wamejaribu kuungana kwa ndoa, wameshindwa. Wamejaribu kuungana kwa nguvu za kijeshi kama NATO, wanashindwa. Lakini ni kwa sababu Mungu ulishatabiri tokea siku nyingi, ulishatuambia ratiba ya ulimwengu kwamba watajaribu lakini hawatafanikiwa. Lakini katika nyakati hizi tunajua kwamba lipo jiwe, jiwe linakuja kutoka mbinguni, jiwe ambalo ni Yesu Kristo, ufalme utakao kuja kuvunja falme zote hizi na kutawala milele.
Amen.
Na jioni ya leo wanaruhita wote wamejitoa hapa kwa sababu wanataka kuwa sehemu ya ufalme huo. Na kusihi Bwana Mungu wangu, asikosekana hata mwanaruhita mmoja katika ufalme wa mbinguni.
Amina. Amina.
Jioni ya leo usamehe dhambi zetu, ututakase wote, utufundishe yale ya mapenzi yako, tujaze na Roho wako Mtakatifu ili atufundishe kutembea katika njia zako, ili hatimaye Bwana wote hapa Ruhita tuingie mbinguni.
Amina. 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 Kweli Mungu. Amina.
Na hilo ndio kusudi letu. Tunaona tunapoondoka Bwana, tunaomba amani yako iondoke katika mioyo yetu, upendo wako na uzidi, baraka zako ziwe juu yetu.
Amina. Amina.
Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amina.
Amina.
Amina.